Tutakuwa nje ya nchi kwa siku 10. Ni siku nyingi kweli kweli. Tunatoa tahadhari kwa zile ambazo timu zinabaki hapa nyumbani, wafanye mazoezi vizuri, wafanye mazoezi kweli, wajiandae vizuri. Tukirejea kutoka huko ni vipigo kwa kwenda mbele. Kwa hiyo muda huu ambao sisi tuko zetu kimataifa huko tunafanya masuala makubwa, wenyewe wako zao ndani huku, wasizurule hovyo, wafanye mazoezi. Tukirejea itakuwa ni balaa zito. Ruvu Shooting atakuwa ni mfano halisi wa timu nyingine zote ambazo zimesalia kwenye ligi kuu ya NBC.
Ahmed, unaonya nani, biashara au upande wa pili?
Timu 15, mechi 15 ambazo zimesalia, tunawapa hiyo tahadhari, wajiandae jamani, waache masiara. Mnyama akirejea kutoka Morocco anarejea na moto hatari. Hatujaja kucheka na mtu. Tuko raundi ya 16. Tunaingia mwezi wa tatu. Mechi yetu ya kwanza raundi ya 16 tutacheza mwezi wa tatu. Huo ndiyo miezi ya mnyama Simba kwenda kileleni, na hiyo ndio kipindi cha mnyama Simba kwenda kuchukua ubingwa. Ndio maana tunatoa tahadhari, watu wajiandae jamani, waache masiara. Tunakwenda huko nje ya nchi kwa siku 10, tumwapisha huku wafanye maandalizi ya kutosha. Tukirejea ni vita juu ya vita.
Mpinzani wenu ambaye amewapita alama kadhaa hivi sasa, labda unaweza kusema nini juu ya hilo kwamba gap linaweza likarudi kwa?
Tuzungumzi na yeye peke yake, tunazungumza na timu 15 za ligi kuu ya NBC. Niseme tu kwamba wajiandae. Tukirejea kutoka Morocco tunarudi na dozi za CAF Confederation Cup tunazileta kwenye ligi kuu ya NBC. Itakuwa hatari sana hiyo.